Sasa tukamtazame Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea. Kwanza kabisa aliwashukuru wananchi na viongozi wote ambao wamehudhuria katika mkutano huo ambao ni wa kiserikali kwa kuelezea mambo mbalimbali ambayo yamefanyika ndani ya kata Kipawa na mambo mbalimbali ambayo yanatarajiwa pia kufanyika ndani ya kata hiyo ya Kipawa, ikiwemo fidia kwa wanakipunguni kuhusu malipo yao, lakini pia akazungumzia baadhi ya barabara ambazo zimeshakamilika, lakini akagusia anatambua zipo barabara ambazo bado si rafiki, ikiwemo changamoto ya mto Msimbazi kuwa zipo katika mchakato, lakini akasema mambo ambayo yamefanywa ni makubwa sana katika sekta zote. Tukaitazame hii taarifa, na huyu ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea, Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli.
Nyumbani safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kipawa, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata ya Kipawa, waheshimiwa viongozi ambao wako hapa, madiwani wenzangu, wananchi ambao wamefika hapa kwenye mkutano wetu, wananchi wa vyama ambavyo haviungi mkono CCM, Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wananchi wa Kipawa, tuko kwenye mkutano wetu, mkutano wa kiserikali. Kama alivyoongea Mheshimiwa diwani wa kata ya Kipawa akielezea mambo mbalimbali ambayo yamefanyika kata ya Kipawa. Na mimi ambaye niko hapa nitaelezea mambo mbalimbali ambayo yamefanyika Kipawa na ambayo yanatarajia kufanyika kwenye kata yetu ya Kipawa. Bila kuwasahau ndugu zangu wanaotoka Kipunguni ambao wako katika mchakato wa malipo yao. Kipunguni oye! Ndugu zangu wananchi wa kata ya Kipawa, kama mnavyoona kata yetu ya Kipawa kuna mambo mengine ambayo hatupaswi hata kuyaongea, yanaonekana yamefanyika, tukianzia na sekta ya miundombinu. Tunajua kabisa kwamba tuna barabara zetu nyingi ni mbovu ambazo zinapita kwenye kata yetu ya Kipawa, lakini pia tuna mifereji, lakini pia tuna mto Msimbazi ambao umepita kwenye kata yetu. Kwanza kabisa mwaka 2023 kwenda 24, bajeti ya miundombinu ya kata ya Kipawa katika mitaa miwili ukianzia Stakishari pamoja na mtaa wa Mogo, hatukuhesabu pamoja na mtaa wa Airport, kwa sababu hii mitaa mitatu kulikuwa kuna mradi mkubwa unapita ambao ni mradi wa SGR, treni yetu ya mwendo kasi ambayo imepitisha miundombinu yake hapa, na wataalamu wetu ikawa ni kazi ngumu sana kujua ni sehemu gani watapitisha na sehemu gani hawatapita. Sasa 2023 hatukupanga ni barabara gani ambazo sasa zinaweza zikapita kwenye mitaa yetu kwa sababu hiyo ya miundombinu yao. Sasa tayari wameshapitisha barabara yao ambayo tunaiita kwa jina maarufu flyover ambayo mnaiona hapo, lakini bado kuna mapungufu kwa maana ya kwamba bado wako kazini wanafanya kazi. Lakini pia kuna barabara zetu ambazo ni za DMDP. Ameongea hapa Mheshimiwa diwani kwamba kuna barabara ambayo itapita ambayo ina seminari majumba 6, lakini pia kuna barabara ya Banana ambayo inapita Banana kwenda Kitunda. Hizo zote ni barabara za DMDP. Lakini pia mtaalamu wetu yuko hapa kwa ajili ya kutuambia ni barabara gani za TARURA zitapita, ni barabara gani za TANROADS zitapita katika kata yetu ya Kipawa, jimbo letu la Segerea. Ukiachana na hayo, tukiongelea sekta nyingine ambazo ni sekta ya elimu, mmeona tumefanya kazi kubwa tukishirikiana na Mheshimiwa Rais wetu. Tumemwambia kwamba kata yetu ya Kipawa wananchi wanaoishi Kipawa ni wengi na wananchi ni wengi, kwa hiyo tunahitaji tupate shule ambayo itabeba watoto wengi ili waweze kusoma kwenye kata yetu ya Kipawa. Mheshimiwa diwani ameongelea hapa, tuna shule ambayo inajengwa mtaa wa Kipunguni, Na iko kwenye 80% kumalizika. Lakini pia tuna shule zingine ambazo ziko kata ya Kipawa, tumekuwa tukizifanyia maboresho, tukizifanyia miundombinu ili watoto wetu waweze kusoma vizuri. Mbali na hilo, ameongelea habari ya mikopo ambayo asilimia kubwa ya watu waliokopa mikopo wanatoka kata ya Kipawa, kina mama, vijana pamoja na walemavu. Na nilikuwa naongea hapo na mheshimiwa diwani pamoja na mheshimiwa diwani wa viti maalum. Tumekuwa tuna utaratibu wa kuwapa watu wanaokopa hela nyingi, milioni 200, milioni 300, milioni 500. Tunawaacha wale kina mama wanaohitaji mkopo wa milioni 50, milioni 30, milioni 10. Kwa sasa mheshimiwa diwani pamoja na mheshimiwa diwani wa viti maalum, hao ndio tuwaangalie, kwa sababu hao kina mama wanaokopa pesa ndogo ndogo ni wengi kuliko hawa kikundi kimoja kinachokopa milioni 500 kwa kikundi kimoja. Kwa hiyo mikopo itakapoanza kwa sasa hivi, tutaanza na hao kina mama ambao wanahitaji mikopo michache michache, pesa ndogo ndogo. Lakini pia tutaanza na wale ambao walikuwa na mikopo yao, walivyosimama kutoa mikopo basi vikundi vyao vikasimama. Kwa hiyo tutaanza na hao walioomba wakati huo.
Yes, ni mbunge huyo wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli kwa mara ya kwanza tu basi yani awali sasa katika alipopata nafasi ya kuweza kuzungumza na wananchi, ndio vitu ambavyo ameweza kuvizungumza, akagusia miundombinu mbalimbali, lakini pia kwa namna ambavyo bado ana kazi kubwa kuhakikisha kwamba basi miundombinu mingine ambayo imebakia itaendelewa kuboreshwa, lakini pia yako mambo ambayo yameshakwisha kufanyika katika kata hiyo ya Kipawa.